Ikiwa ni Machi 5, 2020, basi nimeona nikuletee hili la msajili wa vyama vya siasa kukichapa Chama cha Mapinduzi CCM barua mbili mfululizo. Barua hizo zikiwa ni za kutaka maelezo kutoka kwa chama hicho juu ya utovu wa nidhamu au kukiukwa kwa maadili ya taratibu ya chama cha siasa kama ilivyobainisha. Wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali nikukumbushe kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kama tunavyojua na iko wazi kuwa demokrasia inaruhusiwa toka enzi za Mwalimu, ambapo mfumo wa vyama vingi vya siasa uliyekuwa wazi na huru pia toka miaka hiyo ya baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Kikatiba kabisa ni ruhusa kwa Mtanzania yoyote kuanzisha chama chake cha kisiasa nchini, ila tu kama atafuata taratibu zilizowekwa juu ya kuanzisha chama hicho, asivunje sheria za nchi, asiende kinyume na katiba, na pia asifanye ukiukwaji wowote ambao unaweza mfanya akanyimwa usajili wa chama hicho atakachokianzisha. Hivyo akifuata taratibu zote ataenda ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na maelezo yake yakipitiwa akaonekana kafuata taratibu zote na yuko tayari kufanya siasa salama, basi chama chake hicho kitasajiliwa na kitakuwa chama hai kama vilivyo vingine, kama Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama cha ACT Wazalendo na kadhalika. Ila pia sasa baada ya chama chako hicho kusajiliwa, huko utakapoenda kufanya siasa utapaswa kufata sheria za usajili wa chama cha siasa bila kuvunja kanuni na taratibu. Na kama ukivunja sheria hizo, kuna hatua ambazo waweza chukuliwa, ikiwa pia inaweza fikia hata usajili wa chama hicho kufutwa kama utakutwa na kosa kubwa. Kwa hiyo kama ukifanya kosa linaloonekana, kuna taratibu ofisi ya msajili itatumia kukuandikia barua, kukuhoji, kukuonya, kutoa fine na kadhalika. Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndo chama kikubwa kikongwe na tawala hapa nchini Tanzania, kinachoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ni rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimekiri kwamba kilikwisha andikiwa barua mbili kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa pale kilipotakiwa kutoa maelezo baada ya kuonekana kimeenda kinyume na taratibu pamoja na kuvunja kanuni zilizowekwa juu ya vyama vya siasa. Chama hicho kilibainisha hayo kuwa kiliandikiwa barua mbili kwa utovu wa nidhamu kupitia kwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ally majuzi alipokuwa na mahojiano na wahariri wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Dr. Bashiru alisema kuwa kwa nyakati mbili tofauti msajili amekiandikia chama hicho barua za kujieleza kutokana na kauli za ajabu za viongozi wa chama hicho. Kauli hizo ni zile alizozitaja kuwa ni matamshi ya ajabu, ambapo alidai mojawapo lilitolewa na mmoja wa viongozi wa vijana wa CCM mkoani Iringa, na suala lingine ni kitendo cha ubebaji wa jeneza uliofanywa na wanachama wa CCM mkoani Mbeya wakiigiza kuizika Chadema. Licha ya Dr. Bashiru kutokutaja moja kwa moja wahusika, lakini tukijikumbusha kidogo ni kwamba tukio la Mbeya lilitokea Tukuyu wilayani Rungwe Septemba mwaka juzi wakati wa hafla ya kufunga kambi ya vijana wa CCM mbele ya naibu spika Dr. Tulia Ackson aliyekuwa mgeni rasmi. Picha na video iliyosambaa mitandaoni ilimuonyesha Dr. Tulia akiingia eneo lililokuwa na vilio mithili ya msiba, na alikwenda kukaa mbele ya jeneza hilo ambalo ndilo lililodaiwa la Chadema. Utovu mwingine ulionekanaga ni ule kutoka mkoani Iringa, ambapo Dr. Bashiru alikuwa akirejea kauli ya mwenyekiti wa UVCCM wa mkoa Kenan Kihongosi, ambaye yeye alisema kuwa kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe anapaswa kuuawa.
Yuko kijana mmoja Iringa katika mjadala kuhusu tunyimwe au tusinyimwe msaada. Yeye akaropoka maneno machafu kabisa. Maneno machafu, alisema Dr. Bashiru Ally. Nimeandikiwa barua na msajili nijieleze. Nimejieleza. Nimemwita yule kijana. Mimi imebidi nianze kujieleza hata katika gazeti la Mwananchi hapa. Jamani, hili ni la huyu. Sisi si watu wa kupanga kuua mtu. Sijui yeye alijisemea kutoka wapi. Pia Dr. Bashiru alisema hiyo inatokana na baadhi ya viongozi kuchokonoa misingi ya kitaifa kwa maslahi finyu ya kisiasa. Kuhusu swala hilo, naibu msajili wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza alisema wamekuwa wakiviandikia vyama vyote wanapobaini kuwa uvunjaji wa sheria na kanuni umeonekana. Ni kweli barua hizo tuliwaandikia na wakajibu, alisema. Sisi kila chama tukiona kuna uvunjaji wa sheria au kanuni tunakiandikia, lakini vyama vingine ukiviandikia vinakwenda kuzitangaza, wengine wanajibu bila ya kutangaza. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo niliyoona nikuletee na wewe, na hii ni kutokana na baadhi ya watu wengi kudhani chama tawala kinapokosea basi ofisi ya msajili huwa haichukui hatua yoyote. Basi nadhani hili litakuwa limewafumbua wengi. Mimi naitwa Ines Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.